Hali gani mpenzi mtazamaji wa MUM Online TV, ni kusalimu kwa mamkizi aliyokuwa na kheri na baraka ndani yake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku nyingine ndani ya ujumbe wa siku. Jina langu ni Shaaban Uthmani, lakini nanitambua kama Shaaban Ladhi, mzee wa kudundadunda. Katika ujumbe wa siku leo ni naye Sheikh Haruna Rasi Khamisi atakwenda kutupatia ujumbe wa siku ya leo. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikukaribishe ndani ya MUM Online TV katika ujumbe wa siku.
Shukran wa jazakumullah khair.
Naam.
Alhamdulillah.
Naam.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Nimefurahi sana kupata fursa hii ya leo kuwa ni katika miongoni mwa wale ambao wanaotoa ujumbe wa leo katika hii channel ya MUM TV. Kitu ambacho tunakumbushana hasa tukiwa katika nyakati hizi ambazo ni za mitihani, hasa katika chuo chetu, na makumbusho kwa watu wengine kwa ujumla, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha kwa kutuambia ad-dunya mal'una wa mal'unun ma fiha illa dhikrullah wa ma walah wa alimun au mutaallim. Dunia ni yenye kulaniwa na vimelaaniwa vilivyomo ndani ya dunia, ila utajo wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au yule ambaye mwenye kujishughulisha kwamba yeye ni alim anaifundisha elimu, au mutaallim, au yule mwenye kufundisha ambaye anajifunza elimu. Kwa hiyo nasaha zangu ni kwamba hii dunia, katika yote ambayo yamejaa katika dunia hii, hayana faida kwetu ikiwa yapo nje ya mambo matatu: utajo wa Allah, kujishughulisha na kuifunza elimu, au na wewe mwenyewe kujifundisha elimu. Kwa hiyo mafundisho haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufunza sisi kwamba tuwe karibu sana na Mola wetu. Kuwa karibu na Allah au dhikrullah ni kumtaja Allah pamoja na ibada, swala, zaka, saum, sadaka, hii yote ni dhikrullah, na yote yale ambayo yataambatana na kuyafanya kwako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au uwe wewe Mwenyezi Mungu amekujalia una elimu na ukawa unaifundisha, au vile vile ikawa wewe unajishughulisha na kujifunza elimu. Haya ni masala muhimu, na wanasihi kuinasihi nafsi yangu pamoja na kunasihi wote ambao ni wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel hii kwamba tujishughulishe na utaji wa Allah, na kila lile ambalo analolifanya ambalo unajua kwamba limeambatana na Allah subhanahu wa ta'ala, shikamana nalo. Lakini pia kama Mwenyezi Mungu amekupa elimu, ifundishe, na amekupa fursa, jifundishe. Wa qulu ma tasma'un. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khair.
Shukrani sana, ulikuwa ujumbe wa siku ya leo. Tujishughulishe sana na utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama wewe una elimu basi itumie elimu yako katika masuala ya khairati. Nilikuwa naye leo Sheikh Haruni, jina langu ni Shaaban Uthmani. Tukutane katika siku nyingine katika ujumbe wa siku. Wa ma alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.